J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Fika hapa nilikuta mkijadili, mlikuwa mkijadili kitu gani hasa wewe na ndugu yangu hapa? Ni ushindi wa Young Africans, kukamatwa kwa Ally Kamwe, au ni kwa upande wa Simba Sports Club kufungwa dhidi ya Al Masry, au kwa rafiki yenu mlikuwa mkimteta Mikoi Kisugu?
Hapa ajenda kubwa ilikuwa ni kwa Simba.
Aha.
Bwana amewakatia tamaa Simba.
Amewakatia kwa maana hawafuzu.
Tamaa Simba. Hawafuzu.
Aha.
Lakini mimi nimesema Simba, mimi ninavyojua Simba kwenye kimataifa inanipa mashaka.
Eh?
Inanifikirisha. Kwa hiyo Ramdo ongeaza na huyu bwana tuone mtazamo wake ni upi ili na mimi nipate kumjibu vizuri kama tulivyoanza.
Eh bwana, ni kweli Simba afuzu kuelekea hatua ya nusu fainali?
Mimi nasema kweli Simba hawezi kufuzu na hawezi kwenda.
Eh?
Afuzu na wala haendi. Mwisho wao ndo hapo umefika, kwa sababu Simba ana cheti cha VETA.
Eh?
Simba ana cheti cha VETA cha kuishia hatua ya robo finali.
Aha. Eh.
Kwa hiyo cheti chao hapa ndicho kinaonyesha full stop.
Eh. Unamsikia wewe anachokizungumza?
Sasa hapo ndo nimepata mwanga,
Eh.
na hapa ndo nilipofikirisha akili, na hapa ndo nilipomwamini Haji Manara. Manara nimemnukuu, aliwahi kusema ndani ya Yanga wenye akili ni wawili.
Ndani ya Yanga ya akili.
Ni wawili. Sitaki kuamini sana hii sentence. Lakini mimi nataka niwaambie kitu. Linapokuja kwenye swala la kizalendo kama hili, ni muhimu kusimama pamoja. Kwa sababu msiba usiuchekelee wa jirani wakati anatoa msiba ni mtu mmoja.
Hapo ukiwa unamaanisha nini kwanza?
Yaani mtoa roho si Israeli ambaye anaweza akatoa roho ya kilokole, anaweza akatoa roho ya kisabato. Kwa hiyo nimwambie Nasoro, sisi kama Yanga ni kweli tulitolewa kwenye mashindano ya kimataifa.
Ni kweli.
Hilo halipingiki.
Ni ubora au ni kiwango?
Tulitolewa, inawezekana hatukuwa bora, tuliamka vibaya siku ya mechi. Lakini kwanza lazima tukubali tulitolewa. Na ndio maisha yanavyohitaji. Ukitaka kupambana na maisha kwanza angalia pale ulipojikwaa ni wapi. Lakini ukiendelea vile vile kupambana bila kuangalia ulipojikwaa, utajikwaa tena na tena na tena na tena. Yanga tumetolewa. Aliyebaki kwenye mashindano ya kimataifa ni Simba, kweli sio kweli? Je, kama Watanzania tumwombee Simba tolewe?
Turudi kwako.
Anakuuliza wewe.
Mie tena. Mimi nilikuwa nataka nirudi kwa Nasoro ila tupe jibu.
Nakuuliza wewe, je, Simba tolewe? Au nyinyi wanahabari mnajitoa kwenye Utanzania?
Kwenye swala zima la uzalendo. Acha abaki apeperushe vyema bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mimi wewe timu yako naijua na umejibu kizalendo sana. Wewe sio Simba, wewe sio Yanga, lakini timu yako mimi naijua.
Naijua.
Na hiyo ndio muungano unavyohitaji. Lakini hata tusipomuombea dua Simba, je, kuna hakika Simba sipite?
Kuna?
Kuna uhakika Simba asipite kupitia dua zetu? Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukifuatiliza rekodi za mpira wetu wa Tanzania, hakuna timu yenye rekodi nzuri kwenye uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa kama Simba Sport Club. Tutoke tu kwenye ushabiki wa Simba na Yanga.
Tuzungumzie football.
Tunakaa tu kwenye football. Na hakuna timu yoyote kutoka East Africa Mashariki na Kati ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwenye hatua hizi kama Simba Sport Club.
Hatua zipi sasa? Za robo finali, hatua ya makundi.
Hatua hizi za mashindano haya. Na hata unapokuja kwenye uwanja wa mashindano kucheza dimba la Benjamin Mkapa. Ngoja nikukumbushe. Inawezekana Nasoro ndugu yangu mpira ameujua 2015. Mwaka 2012 Simba huyo alimfunga mtani goli 5. Kweli sio kweli?
2012, no doubt. Na golikipa alifunga Juma Kaseja.
Simba huyu huyu kwenye uwanja dimba la Benjamin Mkapa Aliwahi kumfunga hapa bingwa wa Afrika Wydad Casablanca goli 2. Unakubali unakataa?
Na alifuzu.
Simba huyu huyu alikuja akamfunga hapa Horoya goli 7. Wewe Nasoro unakumbuka?
Soro nakumbuka?
Sikumbuki.
Akumbuki bwana. Goli 7 ilikuwa saa 1 usiku mpaka watu wanakwenda half time, mtu ana goli 3, aliporudi kipindi cha pili mtu kapewa goli 7.
Lakini Simba alimfunga Platinum. Simba alimfunga Vipers. Kwa ndio maana mimi nikasema moja ya sababu inoniaminisha kwamba Simba anaweza akavuka kwenye mashindano, rekodi yake. Naweza nikasema sio ubora wake, rekodi. Brother, hakuna kitu kinachoumiza wana Simba kama Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Hakuna kitu
Kinachoumiza Simba. Mimi nakwambia, mimi nakaa na wana Simba
na wanayazungumza hayo maneno.
na wanazungumza. Na bahati nzuri nimepata bahati ya kuzungumza mpaka na wachezaji wa Simba. Licha target ya wana Simba wenyewe ni kucheza fainali, nusu fainali, lakini bado kivuli cha Yanga kucheza fainali kinawatesa. Ndio maana mimi nikasema kama Simba akiamua kutolewa kwenye mashindano, itakuwa amejitoa yeye mwenyewe. Itakuwa amejitakia yeye mwenyewe. Lakini kitendo cha Simba kumfunga Wydad hapa, kitendo cha Simba kumfunga Raja nani hapa, huyo Horoya, kumfunga Mtani goli 5.
Na Tripoli alikufa hapa hapa goli 3.
Mimi 90% naiona Simba inacheza nusu finali. Sijui Nasoro mwenzangu.
Bwana, hayo ni maneno ya Dosa, anasema 90% anaiona Simba kufika hatua ya nusu finali. Vipi Nasoro?
Kwanza Dosa anaumwa, inabidi nimpeleke Chama dispensary akatibiwe. Simba anawafunga watu wote hao, sio watu wa kutoka robo kwenda nusu finali. Nilianza kumwambia mapema, Simba ana cheti cha VETA cha kucheza robo finali. Si ushanielewa mpaka hapo?
Elewa vizuri.
Yeye anaongea wewe wa idadi, kafungwa makundi. Si ushanielewa si?
Elewa vizuri.
Hiyo uwanja Benjamin Mkapa anakuambia makundi.
Lakini ilikuwa ndio mechi ya maamuzi ya Simba kwenda robo.
Makundi.
Tukubaliane, sawa, tukatoa makundi.
Nisikilize basi, si tunakwenda hapa tunaongelea robo kwenda nusu finali. Tunaongelea robo kwenda nusu finali.
Kwenda
Hapa alikuja Kaizer Chiefs. Sawa?
kashinda goli 4 kule.
Kule nne kaja hapa Kaizer Chiefs kaondoka kafuzu. Si ndio Benjamin hapa? Si Benjamin?
Kwenda nusu.
Si ndio Benjamin hao maana tunazungumza. Kuna timu imetoka Msumbiji ilikuja hapa hapa.
Benjamin Mkapa. Udisongo.
Sawa? Ikachukua ikaondoka zake. Sio uwanja Benjamin au uwanja gani? Raja Casablanca nje ndani, uwanja Benjamin uwanja gani? Hawa hawa wanaocheza nao wana historia hapa hapa Benjamin kuondoka na pointi. Labda Dosa alikuwa bado hajapenda mpira.
2018 naikumbuka. Sare Misri 2-2 hapa, watu wameondoka.
Hapa kaenda nani? Kwa hiyo wale wanavokuja wanawajua Simba kuliko Simba kuwajua wao. Si ushanielewa? Wale wanawajua Simba kuliko Simba kuwajua wao. Si ushaelewa?
Elewa vizuri.
Simba imefeli, hakuna duniani eti mtu anakuja anakuambiaje ilicheza mpira mwingi. Watu hawaangalii kucheza mpira mwingi she wangu. Watu wanaangalia kuchukua pointi tatu waondoke. Hapa duniani alikuwa mtu mmoja anaitwa Mourinho. Anakuachia cheza mpira unavyocheza. Yeye anapiga lungu zake anaondoka zake. Ndio kilichobaki watu wa Simba wanakuja kujiliwaza nani? Kama bibi harusi kaolewa ndio anaanza sijui unajua sisi tulicheza mpira mwingi sana. Tunakuja kuwafunga hapa. Hii hatua ina wenyewe ya kwenda nusu fainali.
Hii hatua
Ina wenyewe ya kwenda nusu fainali.
wenyewe akina nani hao?
Yanga Afrika peke yake ndio alopita hapa kwenda huko. Usikie anakuambia M23. M23 anakuambia mpaka leo wanaota. Wewe ulisikia Yanga wanawaota Simba? Wao wanawaota Yanga kwa nini wamecheza fainali? Sio Yanga kuwaota Simba. Si hatuwezi kumuota mtu mwenye cheti cha robo fainali.
Kwani nyinyi mlifika finali mlichukua kombe?
Nani?
Nyie.
Sisi fainali hatujachukua kombe, tuna medani. Waulize robo kuna medani gani? Inabidi watu kama hawa waende kupimwa dispensary Chama.
Bwana, narudi kwa upande wako. Anachokidai yeye ni kwamba Simba huwa anashinda kwenye zile hatua ambazo za kuelekea hatua ya robo finali na wala si kwenye hatua za kuelekea nusu finali, kwa mujibu wa brother wangu Nasoro anazungumza.
Mimi nimpongeze ndugu yangu Nasoro, anajua kupangilia rekodi hivi sasa. Lakini kabla ya kwenda mbele, Nasoro nikuulize kitu kimoja. Chama dispensary iko wapi?
Chama dispensary ipo Kingugi. Ipo kwa ajili kama hawa watu wanaoumwa. Haina mashaka yoyote Chama dispensary.
Inatoa huduma nzuri.
Safi kabisa bila mashaka yoyote. Chama Dispensary. Dosa inabidi unahitajika.
Daktari wake ni wazuri. Sawa, ngoja basi. Daktari wake ni wazuri.
Chama Dispensary haina shida yoyote. Chama Dispensary wana madokta sawa mpaka wazungu. Chama Dispensary.
Sawa. Kabla ya kuendelea, watazamaji wa Bipu na Deka, JR Mtita. Huyu bwana anasema dispensary ya Chama inatoa huduma safi. Safi. Lakini mwambie, nimkumbushe. Kwa ile kauli ya Haji Manara aliyosema ndani ya Yanga wenye akili ni wawili, basi hawatakiwa waende wengi sana. Si ipo Kingungi hiyo?
Waende Chama.
Ipo Kingungi?
Kingugi sema.
Ah, Kingugi.
Waende, waende.
Ah, twende wengi.
Wataenda wengi. Kwa nini waende wengi?
Ah. Nasoro ametaja timu vizuri kabisa. Na mimi mwanzo nilimwambia Nasoro, moja kitu ambacho Simba kinawaumiza, moja ni rekodi ya wenyewe mbovu kuishia robo finali. Hakuna timu ambayo inatamani kucheza mashindano kuishia pale robo finali. Brother, Simba ni kubwa, achana na haya mambo ya ushabiki. Kama ilivyo Yanga ni kubwa, Simba ni kubwa.
Tanzania au nje ya Tanzania?
Tunazungumzia kwenye mipaka ya Tanzania.
Simba ni kubwa.
Simba ukienda kuitafuta kwenye renki pale uikosi top 10.
Ila Young Africans,
Uikosi top 10.
Yanga.
Hey.
Lini imeingia?
Hao nimejibu kisiasa.
Nimekuuliza tu lini imeingia.
Kwa hiyo wametaja timu nyingi, lakini mimi nimemwambia kitendo cha Simba kumfunga mtani goli 5, kumfunga bingwa wa Afrika Al Ahly, kumfunga na Wydad bingwa Afrika, Kaizer Chiefs kuja kuchukua gonga tatu hapa, kinanifikirisha,
Kuiona Simba inaenda nusu.
kinaniaminisha kwamba Simba ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ina utawala wake.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.